بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu wa Kiislam, bado tunaendelea na darasa zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Bado tuko katika sharti ya usafi kutokana na hedhi na nifasi kwa wanawake. Tunatoa tanabahisho baada ya kuelewa mambo ambayo kwa na lazim kuftari ama kufungua, mambo yanolazim kufungua katika haki ya mwanamke mwenye hedhi na mwenye nifasi. Basi litambue kwamba baadhi ya wanawachuoni wametaja masala kwamba mwenye hedhi anatakikana ajifiche wakati wa kula kwake na kunywa kwake, asionekane na watu, kwa sababu asije akachukiwa juu ya nafsi yake, yani watu akamchukia kutokana na kumuona anakula. Ama mwenye nifasi wanasema kwamba hakuna haja ya kujificha, kwa sababu udhuru wake unajulikana moja kwa moja yeye kwamba amejifungua. Lakini vovote itakavyokuwa, ikiwa mwanamke atadhihirisha kula kwake kwa wengine au akajificha kwa kuchunga heshima ya ule mwezi wa Ramadhani na kujiweka mbali na shubha, haijuzu kwa mwingine yoyote kumchukia mwanamke ambaye kuwa atamuona anakula au anakunywa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hawa wanawake ni sehemu ya udhuru, na yoyote ambaye kuwa atamchukia kutokana na dhana tu kuwa anamuona anakula, huyu amedhulumu nafsi yake na amevunja na kukeuka mipaka ya Mola wake, na hii inaingia katika dhana mbaya aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Tunatoa masala ili tupate faida kwa sote kwamba hakika ya mwanamke ikiwa atatoharika fi nahar, wakati wa mchana, basi itamwajibikia aje kuilipa hiyo funga. Na vile vile ikiwa atapatwa na hedhi katika mchana au kabla ya kuzama jua kwa muda mfupi tu, funga yake itaharibika na atapata ujira wa kufunga kwake, lakini pamoja na hivyo itamwajibikia aje kulipa, ni sawa amekula ama hakula. Na faida nyingine, ikiwa mwanamke itamjia hedhi katika mchana wa Ramadhan, fa innaha tuftir, atafungua wala haamrishwi kujizuia, kwa sababu limemjia jambo ambalo kuwa limekata funga yake, basi ni juu yake kula na kunywa, wala hazuiliwi juu ya swala hilo. Na vile vile kama atatoharika katika mchana wa mwezi wa Ramadhan, haimwajibikii kujizuia kwa kauli sahihi. Kwa sababu gani? Ameshakuwa yeye si mwenye funga tena, na funga haianzi katikati ya mchana. Kwa hivyo kwake yeye hakuna tatizo akiendelea kula, kama anavyosema Sheikh Said Al-Kanubi, walqawlu bi anna man asbaha muftira, kauli kwa yule ambaye kuwa ataamka hali ya kuwa si mwenye kufunga, biudhrin shar'iyyin, kwa udhuru wa kisheria, yajuzu lahu ma yajuzu lilmuftiri, inajuzu kwake yeye lile linalojuzu kwa mtu ambaye kuwa amefungua. Huwa alqawlu sahih, na hii ndio kauli sahih. Idh innani, asema kwa sababu mimi lam ajid dalilan, sijaona dalili kutoka katika kitabu cha Allah wala kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoonesha kwamba mwana mtu ambaye kuwa amefungua kwa udhuru wa kisheria ajizuie na kula au na kunywa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyojua na tujalie kuwafanyia kazi yale tunayoyajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.